Tukisalia bado katikati mwa nchi, tusogee kidogo hapo Singida. Viongozi wa serikali za mitaa katika manispaa ya Singida wametakiwa kuhakikisha wanashiriki na kuhamasisha wananchi kujitokeza kushiriki katika zoezi la usajili na utambuzi wa raia linalotarajiwa kuanza kesho. Kauli hiyo imetolewa na kaimu mkuu wa wilaya ya Singida Miraji Mtaturu, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Ikungi, wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya utekelezaji wa zoezi hilo yaliyotolewa kwa viongozi mbalimbali wakiwemo wenyeviti wa mitaa manispaa ya Singida. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Kwa miezi mitatu kuanzia kesho, wakazi wa wilaya ya Singida inayojumuisha halmashauri ya Singida na manispaa ya Singida wanatarajia kushiriki katika zoezi hilo la taifa la utambuzi na usajili wa raia na wageni wanaoishi hapa nchini. Zoezi hili linafanyika baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza ya usajili wa watumishi wa umma. Catherine Makuri ni msimamizi wa zoezi hilo.
Ilianza usajili wa awamu ya kwanza katika mkoa wa Singida na kusajili watumishi wa umma. Mpaka sasa tumeweza kutoa vitambulisho 4460 ambavyo tutaanza kuvigawa siku ya Jumatatu ya wiki ijayo. Awamu ya pili tunatarajia kusajili wananchi wote wa mkoa wa Singida na wilaya zake.
Akizindua mafunzo hayo, kaimu mkuu wa wilaya ya Singida Miraji Mtaturu amewataka viongozi wa vijiji na mitaa pamoja na wananchi kuhakikisha kuwa wanatumia fursa hiyo vizuri.
Kuwaomba ushiriki wenu bila kuweka vikwazo, visingizio au mambo yatakayochelewesha au kukwamisha zoezi hili. Mara nyingi viongozi tumekuwa tukiweka mbele maslahi swala la posho. Tutangulize maslahi ya taifa letu kwanza. Uongozi na utumishi ni kujitoa kwa moyo, hasa katika kipindi hiki tunapojenga mapinduzi katika uchumi wa nchi yetu.
Amewasihi wakazi wa wilaya hiyo kuhakikisha kuwa wanatoa taarifa sahihi zitakazofanikisha zoezi hilo muhimu ambalo pia litawawezesha wakazi wa wilaya hiyo kupata vitambulisho vya uraia.
Maana mtu asije akajiandikisha kabla hajafikia umri unaotakiwa kisheria. Thibitisho wa umri una namna nyingi, au na cheti cha kuzaliwa, au kama hana basi aone namna ambavyo atathibitishwa kwamba huyu kweli ameshafikia umri wa kuandikishwa kuwa kupata kitambulisho cha taifa. Sawa, kwanza kuthibitisha haya mambo mawili ndio lazima iwe ni viongozi wa mitaa husika.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Kutoka Singida tunarejea jijini.